Uhali gani mwanafamilia wa Success Path Network, Each One Teach One. Langu jina naitwa Kalungu Psychomotive. Ni muda mrefu sana hujanisikia na wala kunitazama ndani ya chaneli yetu pendwa ya Success Path Network. Kisaikolojia bwana, maisha hayawezi kuwa mazuri kama endapo utakuwa na shida ya afya ya akili. Unajua ukiwa na shida ya afya ya akili, biashara haiwezi kwenda. Ukiwa na shida ya afya ya akili, mahusiano yako hayawezi kuwa na amani. Ukiwa na shida ya afya ya akili, hata kazi yani haziwezi kuwa vizuri. Yaani mwisho wa siku unahitaji utimamu sawa sawa. Sasa mwezi wa 4 niliwaahidi kwamba ifikapo mwezi wa 6 nitaachia kitabu changu cha kwanza. Mimi binafsi nimetengeneza dawa katika mfumo wa maandishi. Sijaandika tu kitabu cha kawaida, nimeandika kitabu ambacho kitakusaidia wewe uweze kuwa na utimamu sawa sawa wa afya ya akili. Naitwa Kalungu Psychomotive. Hii ni Success Path Network, Each One Teach One. Sasa nataka nizungumzie kuhusu tatizo moja la afya akili linaloitwa anosognosia. Anosognosia Kiswahili unaweza kulitamka pia. Anosognosia ni tatizo la afya ya akili ambalo humfanya mtu akatae kwamba ana shida au anahitaji kusaidiwa kiafya. Kuna watu wengine bwana, unajua unaweza ukawa na lengo zuri tu au nia nzuri tu ya kuwasaidia, lakini wakakataa kabisa. Kwa sababu bwana, mimi siumwi, sina shida na wala sina tatizo lolote. Sasa hii ni shida. Ukiona mtu anakataa kusaidiwa au kupatiwa msaada, maana yake ana shida. Mara nyingi anosognosia huwa inawakuta watu ambao wanakuwa ni wabishi kwa namna fulani. Hiyo ni ishara mojawapo kwamba mtu anakuwa mbishi, hataki kuelewa. Kuna changamoto inaitwa nihilism kisaikolojia, kwamba the act of not willing to know or understand or to be attached to any cultist. Kwamba sitaki kuwa na mahusiano na kitu chochote, sitaki kuelewa chochote na wala sitaki kuungamana na kitu chochote. Kwamba hutaki pengine labda kuwa na imani fulani, hautaki kuelewesha kuhusu kitu fulani, yaani unakuwa unataka uwe wewe tu. Sasa hii anosognosia mara nyingi pia kama nilivyosema, ubishi huwa ni chanzo chake. Lakini pia chanzo kingine au ishara nyingine ya anosognosia ni ile hali ya kuhisi unajua kila kitu. Yaani unaelewa kila kitu. Ukiambiwa hili bwana, mimi nakumbuka kipindi cha mwaka 87 nilifanyaga hivi na hivi na hivi. Yaani unakuwa ni mtu mjuaji mjuaji. Unajifanya unaelewa kila kitu. Mwisho wa siku sasa unaendelea kupata usugu na unatengeneza tatizo lingine linaloitwa agolania. Agolania ni usugu wa tatizo au changamoto ya afya akili inayomfanya mtu awe na usugu. Ukiwa na usugu katika agolania, maana yake unakuwa unakosa zile hisia, hisia za kuhisi kama watu wengine wanavyohisi, kuhurumia watu wengine. Unakuwa unakosa ule ubinadamu, kwamba sasa unakuwa haujali, you don't care. Sasa hii anosognosia maana yake ni kwamba unaweza ukaitibia sasa kwa kufuata njia kama tatu. Ya kwanza ni kusikiliza. Unajua kuna muda inabidi usikilize, sio kila muda unapaswa uongee. Sasa watu wengi wanapenda kusikiliza, kujibu na sio kusikiliza kuelewa. Jifunze kusikiliza. Unapokuta mtu anaongea kuhusu kitu fulani, usiingilie katikati. Pengine muunge mkono katika kitu kile kile kabla ya kuingiza mambo yako mengine. Kwa sababu kuna wakati mwingine huwezi ukajua kila kitu. Yaani hauwezi kujua kila kitu. Nikutana na engineer mmoja kuna siku nilikuwa naye kwenye gari lake akaniambia, "Hivi unafahamu Kalungu hii lami ina lifespan ya muda gani?" Nikamwambia mimi sijui. Yaani ndege hawezi kujua maisha ya samaki. Kwa kuna wakati mwingine wewe unapaswa kuuliza vitu au unapaswa kuwasikiliza watu ambao wanajua vitu. Huwezi ukajua kila kitu. Yaani mimi nafahamu kuhusu ubongo na mwili wako unaofanya kazi vizuri. Kwa hiyo siwezi nikajua mambo mengine pengine ya siasa si vitu gani. Yaani naweza nikawa najua juu juu lakini sielewi kabisa kwa undani. Lakini pia kitu kingine, jifunze sana kuweza kutafakari. Usiwe mtu ambaye unakurupuka. Kisaikolojia kuna kitu kinaitwa heuristic judgmental shortcut. Kuna muda unaweza kuwa unakurupuka kurupuka, yani kufanya maamuzi, unafanya maamuzi ya hovyo hovyo, pengine labda umesikia kuna kitu fulani kinatokea unajibu hovyo hovyo, unakuwa na majibu ya mkato, judgmental shortcut. Jitahidi kujizuia. Jizuie, itakusaidia sana wewe kuweza kuicontrol hii hali ya anosognosia. Maana inavyokomaa kama nilivyokuambia inasababisha tatizo lingine la agolania. Lakini pia njia nyingine ya kuweza kujisaidia wewe kuweza kukabiliana na tatizo hili la anosognosia ni kuweza kutafuta kujifunza zaidi. Jifunze kujifunza. Jifunze kujifunza, ikiwezekana hudhuria semina. Mara nyingi watu ambao wanakuwa na shida ya anosognosia wanakuwa na personality ya narcissistic. Narcissistic personality ni ile hali ya mtu kuwa anajiona kama yeye ni bora kuliko watu wengine.
Yaani anaweza sana kuliko watu wengine. Sasa ukiwa ni mtu ambaye unajiona bora kuliko watu wengine, mwisho wa siku utashindwa kuwa bora yule ambaye unayetakiwa kuwa. Kwa hiyo hii ni changamoto vile vile. Kwa hiyo unahitaji kuweza kujisaidia huko uliko nyumbani, lakini pia unahitaji kuweza kuwasaidia watu ambao wana shida au changamoto hii ili waweze kujua nini ambacho wanachopaswa kufanya. Mimi sina mengi ila nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyofuata. Lakini mwisho kabisa kitabu changu kimetoka. Hii ni dawa. Kwa na imani kabisa wewe Mtanzania ambaye uko mkoa wowote, popote ulipo, Zanzibar, Arusha, Mbeya, wapi wapi wapi, hiki kitakufaa. Kinauzwa shilingi 15,000 tu, na hii ni bei ya ofa. Mwanzo kilitakiwa kuuzwa 30,000, lakini kulingana na hali halisi za Watanzania nikaona hapana, kwa sababu namwandikia Mtanzania, acha nikiandike kwa Kiswahili, lakini pia acha nikiuze kwa bei ambayo inaweza kumsaidia au kila Mtanzania anaweza kuimudu. Ili uweze ukipata, unaweza kupiga namba 0755 25 60 39. Asante sana Obedi nyuma kamera, nikutakie utazamaji mwema. Bye.